Watching CFAM TV, House of Prayer.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ndio uweze kupata kitu asubuhi ya leo. Amen. Basi naomba nisomewe kwenye Biblia zetu kitabu ya Yeremia. Yeremia 31 mstari wa 17. Yeremia 31 mstari wa 17. Bwana atusaidie. Nasema ya kwamba inasema ya kwamba mazingira ya huko Babeli ilikuwa ni tofauti, maana vile tunajua wana wa Israeli walizoea kwenda ibada ama walizoea kwenda kuabudu kwenye nyumba za kuabudu. Pia wacha tuone ya kwa vile maisha ilikuwa huko Babeli.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Hallelujah. Hey, hallelujah. Funika macho yako kama unaweza. Glory be to God. Asante mwana wa Mungu aliye hai. Asante Baba na kuabudu. Yes, hallelujah. Moyo wangu tulia, ukae kwa Bwana. Moyo wangu tulia, ukae na Bwana. Moyo wangu tulia, ukae kwa Yesu. Moyo wangu tulia, ukae kwa Bwana. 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 Moyo wangu tulia, ukae kwa Bwana.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Hallelujah. Nataka kusema nawe, nawe, nawe. Nataka kusema nawe, na wewe Yesu. Nataka kusema nawe, nawe, nawe. Oh, kusema nawe, na wewe Yesu. Nataka kusema nawe, nawe, na wewe. Nataka kusema nawe, na wewe Bwana. Nataka kusema nawe, nawe, nawe. Nataka kusema nawe, nawe Bwana. Nimechoka na mateso na shida mbalimbali, nimekuja kuletea ewe Yesu. Nataka kusema nawe, nawe, nawe. Nataka kusema nawe, na wewe Yesu. Nimechoka na mizigo nyingi yanilemea, nataka kukuletea ni wewe tu Yesu. Nataka kusema nawe, na wewe, nawe. Nataka kusema nawe, wewe Bwana. Nataka kusema nawe, nawe Baba. Nataka kusema nawe, na wewe Oh, hallelujah. Oh yes, Holy Ghost. Oh yes. Asante Roho Mtakatifu. Tuanze mstari ule wa 12.
Maiteru torkereri lenye le 12.
Mwanzo 26 mstari kuanzia 12.
26 tempalai enkiterunoto, aiteru torkereri le 12.
Yani Genesis 28 verse 12 na kuendelea kidogo.
Nkiterunoto, Aiteru torkereri lenye ematua enye 26 mpaka 12.
Na ngoja ufungue, ukishapata tuende pamoja, tutembee pamoja.
Kaanyita tabolu pee nitum nikipuo tenebo.
Nikimaliza kusoma na wewe unamaliza, unaanza kuandika.
Ore ake paindip aisoma nekiing'or ninter asir.
Aha. Biblia inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile,
Nejo Biblia neun Isaka empeu tina kop,
akapanda akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Netum tilo ari ntemat 100 te nabo.
Bwana akambariki.
Nemayian Olaitoriani.
Na mtu yule akawa mkuu, akazidi kusitawi,
Ore ilo tung'ani neeku kitok oleng nelo abul.
hata akawa mkuu sana,
Nelo aaku kitok oleng.
akawa na mali ya kondoo
Nelo atum imali oonkerra,
na mali ya ng'ombe na watumwa wengi.
onkishu, Olaisiayiak kumok.
Hao Wafilisti wakamhusudu.
Nepuo kulo Filisti aapuo airrugokino, aaduaki olong.
Yes. Wakamhusudu, yani wakamwonea wivu kwa lugha nyingine.
Neduaki olong.
Ehe. Na vile visima, angalia 12, hapo ndio 15, ndio kuna ujumbe hapo.
Inewueji etii orkilikuai.
Na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake
Ore ilapa shorroi ootuturo ilaisiayiak tenkata e papai lenye,
siku za Ibrahimu babaye,
nkata e Abraham papai lenye,
Wafilisti walikuwa wamevifukia,
netunuka apa lelo le Filisti,
wakavijaza kifusi.
Nepuo aanuk aapik empuuti.
16, Abimeleki akamwambia Isaka,
Nejoki obo Isaka,
Abimeleki akamwambia Isaka,
Abimeleki, nejoki Abimeleki Isaka,
utoke kwetu,
mpang'a tiatua yiok,
maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
Amu iyata iyie engolon alang iyiok.
Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari,
Neipang Isaka tine nelo aton toyarata le Gerari,
akakaa huko.
Neton teine.
Isaka akarudi akavichimba vile visima vya maji walivyochimba siku za baba yake Ibrahimu babaye,
Nitoki Isaka atur irkulie shorroi ootuturo apa tenkata e papai lenye,
maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu.
Amu etunuka apa lelo Filisti tenkata pee papai lenye.
Naye akaviita majina kufuatana na majina alivyoita babaye.
Neipot inkarn enaa enaipota apa papai lenye.
Jina la Yesu libarikiwe.
Metamayiani enkarna e Yesu.
Mungu alibariki neno lake.
Metamayiana Enkai ororei lenye.
Naomba kama unaandika,
Teningerito,
andika kuhusu kulinda moyo wangu, moyo wako, ama kulinda moyo wangu.
Piilo arrip oltau lino.
Guard my heart, oh, protect my heart.
Paalo arrip oltau lai.
Kulinda moyo wangu.
Paalo arrip oltau lai.
Haleluya.
Haleluya.
Kila mmoja aseme kulinda moyo wangu. Everybody, hey, come on, kule hata wale huko, sema kulinda moyo wangu. Yes. Tumesoma hapa, tumeona. Nataka twende kwa moja kwa moja, unisikilize, uniangalie, maana hapo ndio unapokea kitu ambacho Inaweza saidia maisha yako yote.
Shomo tene, maatini tenebo amu tenewueji ilo ang'amaa entoki nikindim atareto enkishui ino.
Biblia imesema hivi,
Ejo Bibilia nji,
tumesoma habari ya mtu aliyekuwa anaitwa Isaka ambaye alikuwa ni mwana wa kwanza wa baba yetu wa imani na mtu wa Mungu Ibrahimu.
Nikisoma orkilikuai loltung'ani le Nkai naa enkerai edukuya loltung'ani le Nkai apa ojo Abraham.
So akiwa kwenye nchi ya ugeni,
Ore etii enkop eomonisho,
wakati kulikuwa na kiangazi na njaa mingi,
etii apa olameyu wesumash.
Isaka yeye
Ore Isaka
aliendelea kumtumaini Mungu na kumtegemea Mungu.
Nelo dukuya aisilig Enkai, nelo alo aisilig Olaitoriani.
Hata wakati mambo ni magumu, hali ilikuwa nzito, watu walikuwa kinyume naye, mambo watu walikuwa na wivu naye, lakini aliendelea kumtumaini na kumtegemea Mungu.
Kake eshomo ninye alo aisilig Olaitoriani, hoo niba apa iltung'anak, nepuo iltung'anak aaku siadi enye etii, kake eshomo dukuya aisilig Enkai.
Biblia inasema wakati ule akapanda, yeye akafanya, alikuwa mkulima huyu Isaka.
Ore apa Isaka naa olaturoni apa ninye lonkurman.
Akalima na akapanda vitu vingi,
Neturisho neun intokitin kumok.
Akabarikiwa mno,
Nemayiani oleng.
Mpaka watu na wafalme waliowazunguka na waliokuwa watawala wa nchi ile wakamwonea wivu, wakamhusudu.
Neturisho nemayiani oleng ometaduaki ilaiguanak olom apa lina kop.
Maana alikuwa amebarikiwa na ng'ombe wengi, kondoo wengi, mbuzi wengi na chakula na fedha nyingi.
Amu etamayiana apa toonkishu, toontare, ompisai, olaisiayiak, ontokitin kumok.
Na mpaka wakafika mahali wakaona hapana, huyu mtu hatuwezi kaa naye, maana amebarikiwa sana, amekuwa mkuu, huyu mtu amekuwa na nguvu zaidi na ni mgeni kwa nchi hii.
Ometaduaki olom aajo mekiindim aatoboitare ele tung'ani amu etaa karsis oleng netaa kitok oleng tenakop.
Sasa nisikilize.
Nining'oki.
Najua ni vizuri kuelewa kwamba wakati unabarikiwa ama wakati Mungu anakuinua na kutendea jambo, sio kila mtu anafurahia.
Niyiolou ajo ore enkata pookin nikimayian Enkai nikidumu Olaitoriani, mee pooki ng'ae oshipakino.
Sio kila mtu anapenda.
Mee pooki ng'ae onyor.
Sio kila mtu anapenda kuona mtu akiwa na afya nzuri.
Mee pooki ng'ae onyor enitum biotisho sidai.
Na shetani huwatumia watu kuwa kinyume na kuchukia yale Mungu, hasa kwa watu wa Mungu, na anakuwa kinyume na watu wa Mungu kwa yale Mungu anakutendea.
Naa kelo oloirirua aasishore iltung'anak oleng tenedol iltung'anak le Nkai emayianitae.
Kwa hiyo usione ni ajabu.
Neeku midol enaa enking'asia.
Lakini ni mapenzi ya Mungu tubarikiwe.
Kake eyieunoto Enkai pee emayiani iyiook.
Kwa nini?
Kainyoo?
Kwa sababu baba yetu wa imani ambaye ni Ibrahimu, Isaka na Yakobo, baba zetu walibarikiwa na Mungu wa mbinguni.
Amu ore papai lang lenkirukoto Abraham o Isaka o Yakobo netamayiana Enkai.
Kwa hiyo ni mpango wa Mungu tuinuliwe, tubarikiwe, tujengwe, tuwe wakuu katika maeneo mbalimbali, tubarikiwe.
Embarakinoto Enkai pee emayiani iyiook, nilepunyeki iyiook, nemayiani. Ninye eorikinoto Olaitoriani.
Na Biblia inasema Isaka walipomuinukia na kuwa kinyume naye
Ejo Biblia ore Isaka ore ake pee edumakino neeku tesiadi ninye
na kumwambia, na mfalme yule mtawala akamwambia, ondoka kwetu, maana wewe ni mtu mkuu na una nguvu kutuliko.
Nejoki ilo aiguanani, mpang'a tiatua iyiook amu ira iyie kitok niata engolon alang iyiook.
Nafikiri kama ni wakati huu wa kama nchi ya Kenya ambao kuna siasa kali na mambo mengi, kama angekuwa anatafuta kura ya president ama ya mtu mkubwa governor, nafikiri Isaka wakaona kwamba huyu Isaka hata kura, hata uongozi wa nchi hii ya kwetu na atachukua tu, maana huyu mtu amekuwa mkuu zaidi.
Ajo tenaa enakop naai nena ewa nkurai kumok tenakop.
Na walipomwambia Isaka ondoke kwao,
Ore pee ejokini Isaka mpang'a tiatua iyiook,
yeye Isaka hakubishana na wao.
Itu ninye elo Isaka aishankarare ninche.
Aliondoka kasonga kwenda mahali pengine, maana alijua baraka, yeye ndiye anabeba hizo baraka, sio hapa mahali alipo, ni yeye akienda mahali hapo lazima abarikiwe.
Neipang neyiolou ajo metii mayianat inewueji, kake ore ninye naa ninye onapita mayianat metaa tenelo enelo nemayiani.
Haleluya.
Haleluya.
Na Biblia inasema ule mstari wa 15,
Nejo orkereri le 15,
na vile.
Vyote walivyochimba watumwa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza vifusi.
Nejo Biblia nchere ore lapa oshorroi pookin ootuturo tenkata e papai lenye neshomoita lelo Filistia apuo aanuk.
Sikiliza mtu wa Mungu,
Inining'o oltung'ani le Nkai.
kisima ama boreholes, visima hivi vinafananishwa na mioyo yetu. Sasa roho,
Ore kulo shorroi nitanyanyukieki iltauja lang tenakata.
kila mmoja wetu
Ore kila obo lang
una kisima ambayo ni moyo wako,
iyata olchorro naa oltau lino.
na ile kisima ni Yesu alianzisha baada ya wewe kuokoka.
Ore ilo shorro naa Yesu oiterua piijeu.
Na Biblia inasema kwamba mahali pengine tutasoma tu, na Biblia inasema kwamba
Ejo Biblia tenkae wueji kipuo ake
tulinde mioyo yetu kuliko vyote tuvilindavyo,
ejo ematorrip iltauja lang alang pookin nekirrip.
maana ndiko zitokazo chemichemi ya uzima.
Amu tinewueji epuku inkariak, nkonyek oo nkariak enkishui.
Isaka ni mfano wetu.
Ore Isaka naa enkitanyanyukoto ang.
Haleluya.
Haleluya.
Na kwa lugha nyingine ni mfano wa Yesu Kristo.
Ore tenkae kutuk naa enkitanyanyukoto Olaitoriani Yesu.
Kila mmoja wetu wakati ulipookoka tayari kisima iliyojaa chemichemi ya maji ya uzima imechimbwa, inabubujika na inatakiwa endelee kububujika maji yaliyo safi.
Ore ina olong piiruk Olaitoriani Yesu nepuku nkariak naishu, nkonyek oo nkariak naishu tiatua oltau lino.
Maji yanafananishwa pia na Roho Mtakatifu.
Ore enkare nitanyanyukieki oltau sinyati.
Yaani kila mmoja mioyo moyoni mwako utoke ujae Roho Mtakatifu na maji yale ya uzima, yani uzima wa Roho Mtakatifu ikujae.
Ore kila obo lang naa kishaakino piiputi enkeene sinyati nepuku enkare enkishui.
Hey, haleluya.
Haleluya.
Niangalie, moyo wako ni kisima
Ing'uraki. Ore oltau lino naa olchorro
ambao umejaa, unatakiwa ujae Roho Mtakatifu,
naa kishaakino piiputi oltau sinyati
utoe maji yaliyo hai,
piintayu enkare naishu nepuku enkishui nelo alo aitirring'a
itoke uzima, iburudike, iburudishe nafsi yako na maisha yako
nelo aitigir enkishui ino wenkoitoi ino.
na hata na watu wengine wanaokuzunguka.
Ore irkulie tung'anak lekimanita.
Haleluya.
Haleluya.
Biblia inasema Isaka akavifukua vile visima
Nejo Biblia ore Isaka nitoki alo atur lelo shorroi
waliokuwa wamevukia Wafilisti, ambazo zilichimbwa na watumwa wa baba yake wakati baba yake alikuwa hai.
ootunuka apa lelo Filistin tenkata e papai lenye.
Mchana wa leo fukua kisima hicho.
Ore tena dama tuturo ilo shorro.
Haleluya.
Haleluya.
Toa vifusi,
Iwuang'ie olduruki nabol oltau lino.
chimbua moyo wako, wacha moyo wako utoke vifusi, yani kwa lugha nyingine uchafu.
Incho oltau lino, nchoo tenkae kutuk metupuku olduruki.
Fukua visima, hiyo kisima, ili ibubujike maji yaliyo safi.
Tabolo shorroi, lelo shorroi peepuku enkare enkishui.
Haleluya.
Haleluya.
Na unajua unaweza ukavichimbua wakarudi tena, shetani akang'ang'ana kufukia tu kisima ya kwanza. Hapa Isaka alichukua amechimba kisima ya kwanza, wakakuja tena wakang'ang'ania wakasema ni Wafilisti wakakuja wakasema ni yao.
Etuturo Isaka neponu Irfilisti nejo enenye.
Akarudi akaenda akachimba ingine ya pili.
Nitoki alo atur oliare.
Wafilisti wakakuja wakarudi, Wafilisti ambao ni maadui wa Roho Mtakatifu, ambao ni maadui wa uzima ulionao, wakakuja tena wakang'ang'ania hiyo kisima ya pili ni yao,
Nitoki ake netur olikae shorro neponu aony ejo olenye.
mpaka akaenda akachimba nyingine ya tatu.
Nelo atur oliokuni.
Biblia inasema hiyo hawakung'ang'ania, waliona huyu mtu hatuwezi, hata tuking'ang'ania hii ya tatu ataenda achimbe ingine ya nne.
Nejo Biblia nchere itu itoki aisima ilo liokuni.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu.
Guza hiyo mtu.
Taporo ilo tung'ani.
Ngara kidogo yoro igeseda yero. Haleluya.
Haleluya.
Amoro la ramgerera. Thank you Jesus.
Ashe Olaitoriani.
Hebu punga mkono, sema haleluya.
Haleluya.
Kila mmoja inua mkono wa kulia.
Lepunye enkaina tetene.
Inua juu.
Lepunye enkaina.
Na kuona tu juu kama mimi.
Lepunye enaa nanu.
Haleluya. Sema Bwana Yesu. Kila mmoja sema Bwana Yesu. Ukitoa macho ukiangalia mbinguni, sema Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Nisaidie.
Nisaidie.
Nipate kulinda.
Nipate kulinda Kisima changu.
kisima changu. Ambao ni roho yangu.
Ambaye ni roho yangu.
Ili ibubujike.
Ili ibubujike.
Maji.
Maji.
Yaliyo hai.
Yaliyo hai.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Biblia inasema akaenda akachimba visima yote waliokuwa wamefukia Wafilisti ambao walikuwa ni maadui wa Israeli.
Nejo Biblia nelo atur lelo shorroi apa otunuka ilolo Filisti tenkata e papai lenye.
Nani amefukia kisima chako?
Kang'ae natunuka olchorro lino?
Nani amefukia kisima chako?
Kang'ae natunuka olchorro lino?
Mbona ibubujiki maji?
Anijo toi mepukunye enkare?
Mbona yatoki maji yaliyo safi?
Anijo mepuku enkare sidai?
Hey, haleluya.
Haleluya.
Naomba tuangalie neno lingine hapa.
Maing'urai likae rorei tene.
Biblia inasema tumeona hapo Isaka akavichimbua vile visima vya maji
Nelo Isaka alo atur lelo shorroi
ambao Wafilisti walikuwa wamefukia.
Otunuka apa lelo Filisti.
Ni wakati wetu wa kufukua visima.
Enkata pee kipuo atur ilchorroi lang.
Haleluya.
Haleluya.
Angalia, angalia, angalia Yoeli.
Ng'urai empalai e Yoel.
Hebu angalia Yoeli mlango wa pili pale.
Empalai e Joel ematua enye 2.
Yoeli mlango wa pili.
Empalai e Joel ematua 2.
Joel chapter 2, Joel.
Empalai e Joel ematua 2.
Yoeli mlango wa pili.
Matua enye 2.
Yoeli mlango wa pili mstari wake tuanze ule mstari wa 12.
Maiteru te 12 torkereri.
Angalia.
Ng'ura.
Mstari wa 12 na kuendelea kidogo.
Nikipuo dukuya.
Joel, Yoeli.
Empalai e Joel.
Yoeli mlango wa pili.
Ematua enye 2.
Angalia, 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 twende pale, angalia wote Biblia.
Maape pookin aing'or Biblia.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Kake tushukokinoki nanu ejo Olaitoriani tooltauja linyi pookin.
Na kwa kufunga.
O teenata.
Na kwa kulia.
O toorkiyo.
Na kwa kuomboleza.
O tosina.
Mstari wa 13, rarueni mioyo yenu.
Entopolos iltauja linyi.
Wala sio mavazi yenu.
Neme irkilani linyi.
Mkamrudie Bwana Mungu wenu.
Entushukokinoto Olaitoriani Enkai inyi.
Kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma.
Amu ninye ebore, ninye olopeny empiris neeta sii orng'ur.
Na si mwepesi wa hasira.
Nemelelek engoro enye.
Yes, melelek pegoro.
Melelek peegoro.
Si mwepesi wa hasira.
Melelek peegoro.
Ni mwingi wa rehema.
Naa Enkai orng'ur.
Naye hughairi mabaya.
Naa kelo ninye alo apaliki pooki ng'ae.
Nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake?
Kang'ae nayiolo ajo kiidim atushukunye ning'uiki iyiook imayianat?
Naam, sadaka ya unga.
Omayianat enkurma.
Na sadaka ya kinywaji.
Onookita.
Na kwa Bwana Mungu wenu.
O tolaitoriani Enkai inyi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Namna ya kuchimbua visima vyetu.
Pee kipuo aatur.
How can I dig once again my boreholes, my kisima, yes, my kisima or my olchorro lai?
Kaiko paitoki alo atur olchorro lai?
Kwa kumrudia Mungu na kuvichimbua na kuchimba moyo wako tena.
Piintoki ashukokino Olaitoriani nilo atur oltau lino.
Wakati huo wana wa Israeli hapa kwenye wakati wa nabii Joel,
Ore tenkata nkera e Israel tenkata e Joel,
nao walikuwa wamekaa mbali na Mungu.
Netalama apa ninche Olaitoriani.
Lakini Mungu anasema, akawa anawaambia, lakini hata sasa Bwana anasema, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote,
Nejoki Enkai, etushukokinotoki nanu tooltauja linyi pookin, o o O tesina.
na kwa kufunga, na kwa kulia, na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala sio mavazi yenu, Mkamrudie Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, na sio mwepesi wa hasira.
Entopolos mee irkilani. Entushukokinoki Enkai, Nemelelek engoro enye.
Haleluya.
Haleluya.
Mungu anataka namna ya kuchimba visima vyetu ni kurarua, ni kumrudia Mungu na kurarua mioyo yetu.
Ore eninko pee kishukokino Enkai ang' naa pee kipuo apolos iltauja
Ni kwa kufunga na kuomba na kulia na kuomboleza.
Ore enaiko piilo atur olchorro lino oltau lino naa piilo aen nipukoo niomon.
Kwa kufunga na kuomba na kulia na kuomboleza.
Nilo aen nipukoo nilo aisinanio.
Yeah, labda uko hapo nasema lakini mhubiri, nitachimbuaje kisima yangu? Kweli yangu imekauka. Etoyopa imekauka, it is dry. My heart is dry.
Indim atejo olalikironi kaiko
I'm dry, completely dying.
etoyio olchorro lai.
How can I become alive once again?
Kai aiko paitoki ashuku ilo shorro lai oiturukoyie enkare?
Yes, by coming back to Jesus.
Kai iko paitoki piishukokino ake Olaitoriani?
Mrudie Mungu, rarua moyo wako, chimbua moyo wako.
Tushukokinoyu Enkai. Tuturo oltau lino.
Na Mungu anasema yeye sio mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, amejaa huruma, atatufufua mioyo yetu.
Ore Enkai naa kelo aitopiu iltauja lang.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiani Enkai.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Come back to Jesus.
Tushukokinoyu Olaitoriani Yesu.
Mrudie Mungu kwa moyo wako wote.
Tushukokinoyu Enkai toltau lino pookin.
Hiyo ndio kuchimba kisima na kuondoa vifusi.
Ina taa enturoto piitur piiwuang'ie.
Rarua moyo wako, sio mavazi.
Tabolos oltau lino. Mee irkilani.
Unajua zamani wakati wana wa Israeli, mtu akifanya makosa, akifanya dhambi na ajua amekosea, akifanya uovu, walikuwa wanararua mavazi yao.
Neeku ake pees tenkata nempolos irkilani.
Hata hii hainifai.
Me
Unenang'aa.
akatupa mbali.
Kama ni olokesena, kama ni kama ni sweta, kama ni blouse, kama ni skirt, anararua na nang'aa meeta tipat.
Enaa olokesena, enaa esweta, enaa ina enaa esikat, nempolos akatupa mbali.
Haina maana kama moyo wangu haububujiki maji ya uzima.
Enaa oltau lai mepuku enkare enkishui.
Hallelujah. Come on.
Haleluya.
Rarua moyo wako.
Tapolos oltau lino.
Turarue mioyo yetu.
Matapolos iltauja lang.
Tumrudie Mungu kwa mioyo yetu yote.
Matushukokinoyu Enkai toltauja lang.
Tulie, tulie.
Maishira, mateen, maisinanio, mairrino.
Tufunge. Omboleza kwa ajili ya maovu na uovu. Tumwambie Mungu makosa na dhambi na maisha yetu.
Matiaki Enkai torrok ang etushuko.
Yeye atarudi kuturehemu, atarudi kutuhurumia, atatufufua.
Naa keshukunye ninye nelotu aing'oru nelotu ashukokino yiok. Naa kitoki alo aitopiu.
Hallelujah.
Haleluya.
Kama unaamini sema amen.
Tejo amen.
Sema amen kubwa.
Tejo amen sapuk.
Sema hallelujah.
Haleluya.
Ramazekele.
Oh yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Mungu anawaambia wana wa Israeli wakati wa nabii Yoeli, anasema nirudieni kwa mioyo yenu, asema Bwana, kwa mioyo yenu yote.
Ejoki ejo etushukokinote nanu toltauja linyi pookin.
Hiyo ndio namna ya kuchimbua visima.
Ina empukunoto piilo atur olchorro.
Ramayandolobosa.
Haleluya.
Angalia.
Ng'ura
Joel, twende Hosea.
empalai e Hosea.
These are prophetic words.
Ore ena naa enaibon.
Hii ni maneno ya kinabii.
Ore kulo omon naa lomon lenaibon.
Hosea.
Empalai e Hosea.
Hosea chapter 10.
Empalai e Hosea. Ematua e 10.
Chapter 10. Hosea.
Ematua e 10. Empalai e Hosea.
Nilikuwa namuuliza Mungu nini hii?
Egira aikilikuan Olaitoriani kai.
And I thank God because of this service. Today's service, it is more better. It has life. It is more better.
Ashukoki Enkai enashe amu ore enchula e taata naa ketii enkishui.
Ina uhai kidogo inaonekana.
Etii enkishui.
Nafikiri waombezi na waimbaji na viongozi wakiendelea kufunga na kuomba na kumtafuta Mungu na kuomboleza, uhai unarudi kwenye maisha ya watu.
Ore adol ilarikok ore ake peepuo dukuya olaranyak apuo apukoo nee neshukunye enkishui.
10, Hosea chapter 10 verse 12.
Ematua e 10 tempalai e Hosea.
Angalia mstari wa 12.
12 torkereri.
Verse 12.
Ematua e 12.
Anasema jipandieni katika haki,
Ejo entashito tesipata,
vuneni kwa fadhili.
enchom entekesu tenkisiai.
Yes, ndio. Ni hivyo tu tena. Narudia, jipandieni katika haki,
Entuun tesipata,
vuneni kwa fadhili,
enchom entekesu tenkishaa,
uchimbueni udongo wa mashamba yenu,
enchom entutur enterit oonkurman inyi,
kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana.
amu etabawua enkata napuoi aing'oru Olaitoriani.
Kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana.
Etabawua enkata napuoi
Atakapokuja na kuwanyeshea haki,
Ata tenelotu nelo ashaiki ntae esipata.
Hata atakapokuja na kutunyeshea haki,
Ore ake peelotu neshaiki yiok tesipata,
Uchimbueni udongo wa mashamba yenu,
ejo metutur enterit oonkurman inyi,
kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana,
amu etabawua enkata niking'aru Olaitoriani.
hata atakapokuja na kutunyeshea haki.
Netaa enkata nashukunye neshaiki yiok tesipata.
Wakati wa Hosea pia
Ore tenkata e Hosea,
Mungu alikuwa anazungumza na watu wake,
egira apa Enkai airorie iltung'anak lenyenak,
vuneni
entekesu
katika haki, maana wakati umewadia
tesipata. Amu ore enkata etabawua enkata
wa kumtafuta Bwana.
pee king'aru Olaitoriani.
Haleluya!
Haleluya.
Uchimbueni udongo wa mashamba yenu.
Enchom entutur enterit oonkurman inyi.
Sisi ni shamba la Mungu.
Kira yiok enkurma Olaitoriani.
Mtume Paulo anazungumza na kanisa, anawaambia ninyi ni shamba la Mungu.
Nejo orkipaareti Paulo, irara ntae enkurma Olaitoriani.
Kwa hiyo anaposema chimbueni udongo wa mashamba yenu,
Ore ake peejo entutur enterit oonkurman inyi,
anazungumzia mashamba ambayo ni mioyo yetu, ni maisha yetu.
egira aimaki iltauja lang.
Basi tuchimbue, maana wakati wa kutunyeshea mvua Mungu uko karibu.
Ematutur naa amu ore enkata nalotu enchan etataana.
Haleluya!
Haleluya.
Chimbua udongo wa moyo wako.
Tuturo enterit oltau lino.
Chimbua udongo wa moyo wako.
Tuturu enterit oltau lino.
Kama vile wakulima wanaandaa mashamba sasa.
Yes, sir.
Basi kila mmoja aseme amen.
Nejo pooki ng'ae esai.
Tukiwa katika hali hiyo, ni saa yetu ya ibada ya kutoa, ya kumtolea Mungu sadaka, sehemu zetu za kumi, sadaka za shukurani na vyote ambayo Mungu ametuamuru tulete kwa nyumba yake.
Ore kitii ina pukunoto netabayie kulie saai pekipuo apuo aitaki Enkai lasarri lang maduai ang e 10 onena pookin lasarri lenashei enaa enaitanapa yiok Olaitoriani.
Hakuna namna tunaweza barikiwa kama sisi sio watoaji.
Meeta eninko pee kimayiani tenemekira ilaitainok.
Watu walioinuliwa na kubarikiwa na Mungu na vitu, hata huyo Isaka kubarikiwa hivyo na Mungu ni kwamba alikuwa mtoaji.
Ore peetamayianaki loo Isaka naa tenkaraki enkitainoto naitai.
Wewe endelea kubanabana hizo na kuzuia zuia vitu vile ile kidogo uko nayo itabaki hivyo hivyo, lakini ukitoa, Biblia imesema imebarikiwa mkono unaotoa kuliko inayepokea tu,
Ejo Biblia nchere etamayianaki enkaina naitai alang enda nang'amaa arashu enkaina naibung ake nemitaini.
ama mkono unaoshikilia tu. Sasa Mungu ataweka wapi na umeshikilia hiyo tu?
Kake kipikaki Enkai nimbooyie iyie nena inonok.
Mungu anataka akikupatia, unachukua, unaweka, unafanyisha kazi ya Mungu na kazi yako, alafu ndio zingine zije.
Nekeyieu Enkai ore ake pee kincho Olaitoriani nekintaiki nintai siyie pee elo Enkai alo aisho irkulie.
Kwa hiyo hakuna mtu hawezi toa sadaka.
Neeku meeta oltung'ani lemidim aitayu sadaka.
Basi uwe tayari.
Neeku terrenayu
Waimbaji usiliki, hiyo kama uko tayari, maana Junior anasikia wapo wameenda.
osiligi kwaya.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.